Kumpigia mama yako hapatikani, sijajua kuna shida gani.
Basi dada, basi jaribu labda hii hapa namba.
Sasa kama hii hapatikani, hii ndo itapatikana?
Dada, jaribu tu.
Sawa. Hapana, na yenyewe haipatikani. Kwani kuna shida gani? Shikamoo. Vipi bibi, mbona huyu baada ya kukuona wewe amekimbia? Kuna shida gani?
Wewe sinitafute wewe. Huyu ni mjukuu wangu, yanakuhusu nini?
Yaani bibi, ujue mimi sijakuelewa, kwa sababu huyo ni mtu ambaye ameniomba msaada na mimi nimeamua kumpa msaada kwa vile ninavyoweza.
Wewe ndio unayemharibu mjukuu wangu.
Kwani bibi, kuna shida gani? Maana naona umekuja umejaa sumu, sijui kosa langu ni nini. Mimi ni mtu ambaye amekuja tu kuniomba msaada na mimi nimemsaidia ninavyoweza.
Msaada? Wewe unaweza kusaidia watu msaada? Wewe umekuwa nani kati ya wewe? Angalia mama, yule ni mjukuu wangu mimi, shida zote nazimudu mimi. Kwa nini uzimudu wewe? Jiangalie sana. Unapenda kusaidia watoto wa watu wakati wazazi wao wapo. Kama ukiendelea fanya hivi, nitakuonyesha.
Mdogo wangu, kwa nini umekuja ukikimbia? Mama hapatikani?
Kaka, nimemuona bibi.
Umemwona bibi? Bibi yuko wapi?
Bibi nisamehe.
Nini sasa unalia? Eh?
Nisamehe bibi, sitarudia tena bibi.
Umefanya nini mpaka unaomba msamaha? Mbona unanidhalilisha sana? Unajifunza ujeuri wa ajabu wewe. Hebu angalia, unakwenda kwa watu kwenda kuombaomba msaada. Hebu angalia unavyoniaibisha namna hii. Eh? Namna hii unatembea naye njiani kweli? Eh? Mtoto wa mtu kweli namna hii? Kwa nini unafanya ujeuri wa namna hii? Mbavu wewe, siku nyingine nitakutandika wewe. Sikia mbavu. Hapa hamna chakula, unatembea ovyo ovyo kwenda kuombaomba. Na we Kindemba, tabia yako ya ujeuri mimi sipendi. Unamfundisha huyu dada yako. Kwa nini unapenda kumfundisha ujeuri wa namna hii? Mtaenda kukaa nyumba ya nani? Sikiliza we Kindemba, siku ingine ona na we shati huu, umshati. Kufagia ufagie hapa, umeshika tu ufagio. Wewe naona manywele hata usiochana. Angalia tabia hii siipendi. Tena siipendi kweli kweli. Unamdhalalisha namna hii. Ona namna mabega wazi, mtu anatembea mpaka barabarani kwenda kuomba msaada. Yote hii shauri ya njaa. Huwezi kusubiri kama mimi naenda kutafuta. Sasa haya, pokeeni maandazi haya. Pokea. Haya, kaeni chini kula. Na wewe jeuri sana wewe. Unamfundisha huyu. Kaa chini. Siwapendi nyie. Acha ufagio.
Acha kulia, weka chini kula. We. Chakula.
Mdogo wangu, mimi siwezi kuendelea na haya maisha. Naona sasa mateso yamezidi. Bibi yetu sisi aliyemzaa mama anatulaza na njaa, afu leo asubuhi anatuletea maandazi mawili kweli? Haya maandazi yatatusaidia nini?
Kaka, haya maisha tu kakaangu yatapita.
Hapana mdogo wangu, labda nikwambie kitu. Mpaka sasa hivi mimi najipanga kutoroka. Na nakuomba mdogo wangu usiambie mtu yeyote. Ila mimi nimekupa taarifa we mdogo wangu.
Sasa kaka, ukiondoka kaka, mimi nitabaki na nani?
Usijali mdogo wangu. Nikiwa naendelea kufanya mipango yangu, tutajua tunafanyaje. Sitaweza kuendelea kuvumilia haya maisha mdogo wangu.
Kaka, hapana, nakuomba kaka usiondoke. Nisikilize mimi na mdogo wako.
Hapana mdogo wangu. Haitawezekana kabisa kuendelea kubaki hapa.
Hapana kaka, usiondoke kaka yangu.
Kama unavyoona haya maisha mdogo wangu, mimi nimeshindwa kuyavumilia. Niache niende mdogo wangu. Mary,
Babe,
mimi nina shida.
shida gani?
Nina shida ya pesa. Shilingi 20,000.
20,000? Mbona kubwa sana.
Hapana Mary. Mimi najua wewe ndo msaada wangu. Hivyo nimekuja kwako unisaidie. Kama unavyojua maisha. Maisha kwa upande wangu mimi ni magumu sana. Hivyo nimekuja kwako unisaidie angalau hicho kiasi kidogo cha pesa niuzeuze hata karanga.
Hilo ni wazo zuri sana. Utakuwa umemsaidia bibi yako. Hata hivyo nitaenda kumdanganya mjomba anipatie hiyo pesa na kisha nitakuletea.
Sawa.
Sawa.
Nitasubiri majibu yako.
Karibuni.
Asante, shukran.
Bibi, sisi nimekuja na mgeni hapa anatoka serikalini. Ni vyema zaidi ungemsikiza kwamba na kuna vitu gani ambavyo vinatoka serikalini.
Ya, kama alivyoanza kunitambulisha mwenzangu, mimi nimetokea serikalini na tunapita mtaa kwa mtaa hadi nyumba kwa nyumba kwa sababu ya kuangalia watoto ambao wana mazingira magumu ili wapate kusaidiwa vitu mbalimbali. Kama ni kusoma, wapate kupatiwa sare za shule, madaftari na upande mwingine hata fedha. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili hiyo. Kama una watoto unaweza tu ukaandikisha, mambo mengine yakawa sawa.
Hapana, hapa mimi sina watoto, sina wajukuu wenye mazingira magumu, mwenyewe ninajiweza.
Bibi, Sawa, tunaweza kusema kwamba hauna mazingira magumu, lakini kutokana na umri wako ulionao ingekuwa vizuri zaidi ukawaandikisha ili wakusaidie hata kwa mambo ambayo yangekuumiza kichwa kwa baadaye.
Ndiyo.
Kwa hiyo we ni waandikishe tu hata kupata fedha upate ili ikukimu hapa nyumbani na watoto.
Hapana. Kwa kusema kweli, kama nilivyokuambia kuwa mimi ninajiweza. Sina mjukuu wajukuu wa kuweza kujikimu kwenye maisha magumu. Maisha yangu mimi mazuri tu. Labda nyinyi mmepotea hapa kuingia hapa.
Hebu jaribu kuongea naye kwanza.
Lakini sisi huko tulikotoka tulielekezwa kwamba nendeni kwa bibi fulani pale na jukuu, na pale pia ipo katika mazingira ambayo ni magumu, ndio maana tukaja paka hapa ili kukuuliza hilo swala na huyo mtu alitoka serikalini. Sasa leo hii unapotuambia kwamba unapo katika mazingira mazuri, unatupa sintofahamu fulani ambayo hatuelewi.
Mpaka kufika hapa moja kwa moja tayari tushapata maelekezo huko kwamba hapa una watoto ambao ni wako wawili na wanahitaji msaada.
Hamna. Sina.
Au labda kuna jambo ambalo linakufanya ufiche labda.
Mimi siwezi kuficha kitu, ila ninakuambia kuwa sina watoto waliokuwa na maisha magumu. Mimi mwenyewe najiweza.
Okay, sawa. Mimi niseme asante, shukrani.
Haya, asante. We Kindemba. Aha.
Nani?
Wewe sasa hivi umeshakuwa eh? Wewe una miaka mingapi?
12.
12 unaweza kukaa na msichana chochoroni wewe?
Hapana bibi.
Umeshakuwa eh? Sasa kuanzia sasa utaenda kupanga.
Hapana bibi, naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Unajifanya huni? Hebu piga magoti chini hapo. Naomba ugalegale toka hapa mpaka kule.
Lakini bibi, hapa panajua.
Ndio nataka adhabu yake ukae juani. Haya, lala upesi, garagara. Haya. Rudi. Utabilingita tena. Adhabu hii hata bado haijaisha hii. Saa hizi tutaruka kichura chura. Haya. Nenda. Rudi. Inuka hapa, ruka kichura chura. Haya, tembea kama chura. Rudi. Endelea na majukumu ya kujenga taifa. Simama.
Hakuna anayejibu. Watoto yatima, leo tunaimba kwa ajili yenu. Watoto yatima, msichukuliwe na vita ya watu wazima. Watoto yatima,
Nisikie mkiongea na bibi.
Ah, kwa yule bibi pale?
Ndio.
Aha.
Yale maongezi mnaongea alikudanganya.
Nini?
Pia masomo yangu yameishia njiani.
Kwa nini?
Sina vifaa vya shule.
Pia wakati mwingine bibi anatulaza njaa, anatupiga, anatunyanyasa.
Kwani wazazi wako wako wapi?
Simjui baba. Tangia dogo mama alituacha akaenda mjini.
Sasa pale nyumbani unaishi na nani ukimwacha bibi?
Mimi na kaka yangu tu.
Ni mtihani. Mbona bibi hata kutuelekeza?
Sawa mdogo wangu, kuhusu hili nitajua nini cha kufanya, nitalishughulikia hili jambo, hata usiwaze.
Basi sawa.
Sasa mdogo wangu, ondoa shaka, nitarudi kwa ajili yako, sawa?
Ndio dada.
Nenda nyumbani, kuwa na amani. Mimi nipo, nitakupambania, sawa?
Usijali, kila kitu kitakaa sawa eh?
Haya,
Pole pole.
nenda tu, usiogope. Nimejisikia vibaya, angalia hata mavazi anayoyavaa. Sasa yule bibi ana matatizo gani jamani?
Tena nashindwa kuelewa. Yaani ndio maana muda mwingi nimetulia hapa.
Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya maisha yao. Vita ya chini chini isiyo na sauti wala.
Dada samahani, kwa sababu inawezekana nimekuharibia ratiba zako. Maana nimefika hapa nimekusitisha kufanya shughuli zako. Mimi natokea katika ofisi za maendeleo ya jamii na niko hapa napita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba ili kuandikisha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo mpaka nimefika hapa kwako, nahitaji kama utakuwa una mtoto yoyote ili niweze kumwandikisha hapa, then baada ya siku kadhaa apate mahitaji.
Kwanza karibu sana. Lakini kingine, kwa bahati mbaya au nzuri, mimi hapa kwangu sina mtoto. Mungu hajanijalia kuwa na mtoto. Lakini kuna familia ambayo naifahamu ina watoto ambao wanahitaji msaada, tena kwa hali ya juu sana. Familia hiyo ni ya watu watatu, kwa maana ya kwamba kuna bibi na wajukuu zake wawili wenye jinsia tofauti. Kuna mmoja anaitwa Kindemba na mwingine anaitwa Salma. Kiukweli wale watoto wanapitia maisha magumu sana, yenye dhiki na tabu ndani yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama hautojali, nikupeleke wasaidie wale watoto. Nadhani sio mbali na hapa, ni jirani tu kidogo hapo mbele.
Umesema ni bibi ndo analea hao watoto?
Yeah.
Nahisi kama mimi nimetokea hapo kwa huyo bibi. Mimi nilikuwa na mwenzangu, wote tulikuwa hapo, lakini kiukweli huyo bibi hajaonyesha ushirikiano kabisa. Yaani ameonyesha kiburi, jeuri kiasi kwamba mwenyewe nimeshangaa. Ni kwamba ana tatizo gani mpaka ifikie hatua ile.
Yule bibi ni kawaida yake, yaani ni mtata sana kiasi cha kwamba anavunja moyo watu ambao wanahitaji kutoa msaada. Yaani ni mkoloni sana hata kwa hao wajukuu zake. Lakini mimi naomba nikuombe jambo moja. Mimi kama dada kwa wale watoto, naomba utumie cheo chako na wadhifa wako kuwasaidia wale watoto, kwa sababu maisha wanayoishi sio Mfano yule mtoto wa kike, hata mavazi anayovaa hayaridhishi kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Japokuwa yule bibi anaonekana ni jeuri sana, lakini mimi niseme tu nitajitahidi kutenga muda wangu wa ziada ili nirudi kwa mara nyingine, kwa sababu mimi nikiwa kama mama najua uchungu wa mtoto na huwa sipendi kumwona mtoto yoyote yule akiwa anateseka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi nikiwa kama mama nitarudi ili kuangalia na wasaidiaje wale watoto.
Sawa, mimi kama mtu ambaye nahitaji wale watoto waishi maisha mazuri, nitakuwa ni mtu wa kwanza kukushukuru.
Sawa, kuhusu hilo hamna shida. Mimi niseme nashukuru sana kwa ushirikiano.
Asante pia.
Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto
Dada, shikamoo.
Dada.
Hamjambo.
Hatujambo.
Nawasikiliza.
Dada, tumekuja kuomba msamaha kwa sababu ya yale yaliyotokea. Kama unavyomjua bibi, bibi yetu ni mkali sana. Hivyo dada yetu, tunaomba utusamee kwa yaliyotokea. Unajua alikuuzi. Sasa dada, tunaomba utusamee.
Mimi kuwasamehe nimeshawasamehe, lakini kurudi kama zamani sasa hivi haitowezekana. Sawa eh?
Dada, usiseme hivyo dada, hapana dada, tusamee tu.
Dada, usiseme hivyo kwa sababu wewe ndio kila kitu. Sisi tunakutegemea wewe. Dada, tunaomba utusamee, turudi kama mwanzo.
Mimi kwa sasa sina kinyongo na nyinyi. Ninajua nimekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yenu, lakini kwa maneno ambayo amenitolea bibi yenu, sina imani tena na moyo wa kuendelea kuwasaidia nyinyi. Sitaki kuwa chanzo cha ugomvi katika familia yenu.
Hapana, tusamee dada, tusamee, tupo chini ya miguu yako dada.
Sikilizeni niwaambie, leo hapa mimi mnaniomba msamaha, ninawasaidia, lakini siku ikija kutokea shida kwenye familia yenu, hakuna ambaye ataweza kunielewa. Nawaonea huruma sana, lakini mumlaumu bibi yenu. Bibi yenu ndo anaovunja moyo watu ambao wanahitaji nyinyi kuwasaidia kwa kuwatolea maneno makali na matusi.
Natambua hilo dada.
Kwa hiyo mimi kuanzia leo sitokuwa sehemu ya maisha yenu tena. Naombeni muondoke kwangu.
Usiseme hivyo dada,
Hapana dada.
usiseme hivyo.
Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya maisha yao. Vita ya chini chini isiyo na sauti wala damu. Ndoto zao zinakatwa kabla hawajazimaliza. Hatima inaandikwa kwa lugha wasioijua. Watoto yatima katikati ya vita wasioijua. Watoto yatima wanaombewa na kulaaniwa usiku mmoja. Watoto yatima hatima yao inapiganiwa gizani. Watoto yatima hawana kosa, hawana kinga. Mishumaa inawashwa mbali, majina yao yanatajwa kimya kimya. Kuna macho yanawatazama wakicheza mchana bila hofu. Mama yupo, sauti haijulikani, ulinzi wao ni maombi yasiyoeleweka. Vita kichawi inaendelea, watoto wamelala vitani. Moyo wa mtoto hausomi ishara, unasikia tu baridi. Anacheka leo, kesho roho yake imechoka. Watoto yatima Wanalala lakini hawapumziki. Watoto yatima wanapendwa mchana, wanashambuliwa usiku. Watoto yatima, kila mmoja ni uwanja wa mapambano. Watoto yatima, dunia imekaa kimya. Nani atavunja mzunguko huu? Nani atasimamisha vita hii? Kama watoto wangejua, wangeomba kwa machozi mapema, lakini hawajui, ndiyo maana wanaitwa yatima. Kuna sauti mbinguni zinagonga.
Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Hapana bibi, naenda kufua.
Unaenda kufua? Kuna uchafu gani wa nguo hizi? Wewe unasikia usikii? Mwenzako yuko wapi?
Nasikia bibi, yuko nyumbani anaosha vyombo.
Anafanya nini? Na wewe na mizigo hii unakwenda wapi?
Naenda kufua bibi.
Tabia gani ya kutoroka? Unataka kutoroka? Twende, twende, twende. Babu nyumbani.
Watoto yatima, leo tunaimba kwa ajili yenu. Watoto yatima, msichukuliwe na vita ya watu wazima.
Eh? Tabia ya kipumbavu mimi sipendi. Haya, piga magoti hapa, ita mvua huko. Na sasa hivi nataka mvua inyeshe. Ita. Haya. Ita mvua. Ita. Fanya haraka, mvua mbona haijanyesha? Hapa Sobibo. Umesikia? Huwezi kunitoroka kizembe mimi. Kuanzia leo tundu wako uache. Hapa ni jeshi kali. Pana kufanya mchezo wa kutoroka toroka. Nakupa adhabu ya kila aina. Na huwezi kutoroka mpaka mimi nife. Haya, fanya haraka, ita mvua huko. Ita mvua.
Kwa lugha wasioijua. Watoto yatima katikati ya vita wasioijua. Watoto yatima wanaombewa na kulaaniwa usiku mmoja. Watoto yatima hatima yao inapiganiwa gizani. Watoto yatima hawana kosa, hawana kinga. Mishumaa inawashwa mbali, majina yao yanatajwa kimya kimya. Kuna macho yanawatazama wakicheza mchana bila hofu. Mama yupo, sauti haijulikani. Ulinzi wao ni maombi yasiyoeleweka. Vita kichawi inaendelea, watoto wamelala vitani. Moyo wa mtoto hausomi ishara, unasikia tu baridi. Anacheka leo, kesho roho yake imechoka.
Kaka, mbona unafanya hivyo kaka? Mchana unataka kutoroka? Ah, sasa tena kaka, unataka ulale nje?
Mdogo wangu, kama unavyoona maisha yenyewe ndo haya. Maisha yetu ni ya shida sana. Si ninavyofanya hivi sijapenda, kwa ajili ya maisha yetu tunayoishi, mdogo wangu.
Hapana, bibi kashazeeka kaka, unamsumbua bibi.
Hapana mdogo wangu, nakuomba tafadhali usifanye hivyo, sawa? Nenda kalale, we niache hapa nje, sawa?
Sio hivyo kaka, fikiria wanyama wakali wakikung'ata hapa, bibi utampa gharama kukupeleka hospitali. Pia kaka, maisha yetu kaka, angalia tunavyoishi.
Yenu watoto yatima, msichukuliwe na vita ya watu wazima. Watoto yatima, machozi yenu yana uzito mbinguni. Watoto yatima, siku moja mtashinda bila kujua mlipigana. Hii si hadithi ya hofu, ni ukweli uliojificha. Watoto yatima waliishi katikati ya vita Bila kujua.
Bei.
Mwalimu mkuu bibi aliniuliza kwa nini siripoti shule.
Shule? Mwalimu nani huyo alikufuata wewe uende shule?
Mwalimu mkuu bibi.
Mbona hapa hamna ruksa kwenda shuleni hapa? Sasa kuna manufaa gani ya kwenda shuleni?
Pia bibi kaniambia tutafungwa usiporipoti shule.
Utafungwa? Utafungwa wewe, mimi? Fungwa utafungwa wewe. Mimi nimeshasoma enzi ya zamani, toka enzi ya ukoloni.
Lakini bibi, naogopa bibi. Tukifungwa bibi.
Huwezi kufungwa. Wewe utabaki hapa hapa nyumbani. Lakini kwenda kufanya nini? Hakuna manufaa yoyote kwenda shuleni.
The best music. Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya maisha yao. Vita ya chini chini, isiyo na sauti wala damu. Ndoto zao zinakatwa kabla hawajazima.
Ni mbwa! Nye! Nyinyi! Pumbavu! Mzee yuko wapi? Eh? Piga magoti hapa. Mwenzako yuko wapi? Haya, na wewe down. Mlikuwa wapi?
Namwagilia hapo hivi mboga nilikuwepo.
Na wewe?
Nilikuwepo ndani.
Letea ujeuri hapa. Unaniletea ujeuri hapa. Wewe babako unamjua?
Hapana.
Na wewe babako unamjua?
Hapana.
Usiniendeshe. Wewe baba yako alikuwa jambazi sana. Baba yako alikuwa jambazi sana. Amekufa kijambazi. Na wewe msichana, baba ba. Ah. Ah. Baba yako alikuwa malaya sana, hasikiki mpaka amekufa. Leo mimi nakuja kuwachukueni nyinyi mkae hapa kwa njaa, kwa raha, kwa tabu, mtaishi na mimi mpaka wakati wa kufa mimi. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo. Mmenielewa?
Sawa bibi.
Ndio bibi.
Sasa hapa hamna mtu yoyote kuondoka mpaka mimi nakufa. Mmenielewa eh?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Au mnataka kufanya upumbavu gani hapa eh?
Hakuna bibi.
Lala na njaa hapa, shiba hapa, tabu hapa, zote. Haya, kwendeni zenu, kwenda tawanyika, mbwa nyie, tawanyika, sitaki kuwaona hapa.
Hii si hadithi ya hofu, ni ukweli uliojificha. Watoto yatima waliishi katikati ya vita bila kujua.
Bibi, mimi nimetoka ofisi za maendeleo ya jamii na nadhani kuja hapa kwako hii ni mara ya pili.
Nimefanya upelelezi wangu na nimegundua hapa kwako unaishi na wajukuu wawili ambao hawapati kabisa haki zao za msingi. Sasa nimekuja kwa amani ili tuongee ili jambo likae sawa.
Haki za msingi mbona wanazo toka siku nyingi?
Bibi, wewe ni kichwa ngumu sana na unakuwa mbishi kila wakati, lakini mimi naamini watu kama wewe wanakuaga na busara. Wazee ni wana busara, lakini bibi yangu sijui tunakosana wapi. Hebu tukae chini kwa upole, tusilumbane, tuzungumze ili jambo liishe kwa amani.
Sikiliza wewe, mimi nina busara yangu toka tumboni.
Sawa, naona unaongea kwa kujiamini kabisa, ili hali wewe ni mkosaji na ulipaswa kushuka chini ili kila kitu kikae sawa. Wewe ni mtu mzima, mimi naamini watu wazima wote wana busara. Basi tuongee kwa busara ili jambo liishe kwa amani.
Nimemkosea nani? Nilikuja nyumbani kwako kukosea? Wewe vipi? Unachanganyikiwa na serikali yenu?
Bibi, unaonekana kiburi sana, lakini nikwambie jambo moja. Ninakupa siku hizo 2 days. Nataka watoto waende shule, tena waende wakiwa wamekamilika, mahitaji yao yawe yamekamilika, kwa sababu naona wewe unapenda sana shari.
Wale watoto unavyowaona wamekamilika toka walivyotoka tumboni. Unataka wakamilike vipi?
Litakalokukuta tusilaumiane. Sitaki kubeba msalaba wa mtu, kwa sababu nilishakufuata, nimekueleza kwa usahihi kabisa na kwa upole, ila unajifanya kichwa ngumu.
Sasa akinikuti mimi kitakukuta wewe na serikali yako.
Sawa, tutaona.
The best music. Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya maisha yao. Vita ya chini chini isiyo na sauti wala damu. Ndoto zao zinakatwa kabla hawajazimaliza. Hatima inaandikwa kwa lugha wasio.
Mama. Unaumwa? Pole, unaumwa? Mama. Shikamoo mama.
Habari ya siku mwanangu.
Nzuri mama.
Kwema.
Unaendeleaje?
Habari ya kupotea.
Ni nzuri. Ni nzuri. Unaendeleaje hapa mama?
Hatujambo.
Mbona umelala mchana huu? Kulikoni mama? Unaumwa?
Sasa hivi utaenda wapi? Mzima tu.
Aha. Unaendeleaje na wajomba zangu hapa?
Hawa jambo. Sasa toka muondoke. Si wewe, si dada yako, haijulikani mko wapi. Watoto mmenibwagia hapa moja kwa moja. Maisha ya wanangu. Nina hali ya uzee, niendi wapi nikatafute na watoto hao?
Mama yangu, usinione niko kimya mwanao. Sio kama napenda kukaa kimya mama yangu. Nina magumu nayapitia kijana wako. Maisha nayopitia kwa sasa mama sio mazuri. Na changamoto nyingi mama zinanipata. Sio kwamba siwakumbuki, nawakumbuka.
Lakini mama nakosa hadi hela ya vocha mamangu, hata ile ya kukupigia mamangu nikusalimie. Nakukumbuka sana mamangu. Mama, nina changamoto hapa kati, nilikuwa na changamoto kiasi kwamba nilikuwa nawaza pengine labda kuna kosa nimemkosea Mwenyezi Mungu, labda ndo maana mimi napitia hizi changamoto mamangu. Lakini yote nimeamua leo nije niwasalimie mamangu. Nimesema nije nikusalimie mamangu.
Sawa, mimi nipo.
Hawa wajomba zangu wapo mama?
Wapo.
Wako ndani eh?
Kindemba. Kindemba. Kutwa nahangaika.
Hayupo.
Hayupo, kenda wapi? Salma.
Anko vipi?
Shikamoo anko.
Marhaba anko, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Uko salama eh?
Ndio.
Sawa. Huyu mwenzio yuko wapi?
Amfuata kuni.
Amfuata kuni?
Ndio.
Okay, sawa. Mama, nitakuja baadaye tuzungumze, huyu mwingine akiwepo. Kwa sasa kuna yule rafiki yangu namkumbuka yule wa pale. Nataka nikamuone kidogo. Alafu mama yangu nitarudi baadaye akiwepo huyu na mdogo wake. Tuzungumze kwa pamoja mama yangu. Nina kitu nataka nizungumze nao.
Unarudi?
Narudi mama yangu.
Na dadako si yuko mji gani?
Bana. Dada, kwani ninyi hamwasiliani naye? Maana mimi nikimpigia simu zangu zinaruka tu. Sijawahi kumpata. Na zaidi ya miezi 6 sasa.
Sijawasiliana naye toka nibwagia watoto.
Pole mama yangu. Pole sana.
Asante.
Nitapita mama yangu. Mmepika nini huko ndani?
Hamna kitu cha
Chote. Basi sawa. Mama, nitapita baadaye.
Haya.
Haya mama.
Pita salama. Wewe. Wenzako na kazi zake, hebu rudi kaa. Rudi ndani. Fanya haraka.
Sikia mjomba. Hebu tulia.
Naenda kazini.
Nimesema natoka kidogo ninarudi, sawa? Kwa nitarudi na shida kidogo nataka nizungumze na wewe na mdogo wako, sawa? Ninarudi, narudi anko eh? Kuwa na amani eh? Sawa anko eh?
Hebu rudi uje ukae chini.
Sawa mjomba eh? Usilie sasa anko, usilie. Sawa eh? Haya baadaye.
Haya.
Cheka cheka basi anko, cheka cheka anko, usiwe hivyo anko.
The best music. Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya
Mamangu, samahani kwa hili nitakalozungumza kuhusu wajomba zangu. Kuna watu wanapita wanaandikisha watoto wasiojiweza. Wanawaandikisha kuwasaidia baadhi ya mambo ikiwepo chakula, mavazi na hasa kwa wale ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka shule. Mamangu, najua mazingira tunayoishi. Mimi maisha yangu nina zaidi ya miezi 3 mama, sijaweza kukusaidia hata 1000.
Na maisha mnayoishi hapa nyinyi mnayajua. Nilikuwa nakuomba mama, waruhusu basi watoto waandikishwe, iwasaidie wao wenyewe watoto, pengine baadaye wanaweza wakatusaidia wewe mama, ama wakatusaidia sisi. Lakini hata wasipotusaidia sisi, wanaweza wakasaidizana wao wenyewe, ikiwezekana wakawasaidia watoto wao. Mama, angalia maisha tunayoishi. Mimi mwanao naishi maisha magumu mama, kiasi kwamba siwezi kuomba kazi sehemu yoyote. Wanahitaji watu waliosoma. Mama, mimi sijasoma mwanao, hamna lugha nyingine nayoijua zaidi ya Kiswahili na lugha yetu ya nyumbani. Wanahitaji watu wanaojua Kiingereza mama, mimi sijui mama yangu. Hebu waruhusu mama yangu watoto wasaidiwe tu na hawa watu. Hawa watu wana nia nzuri mama. Lakini pia mama, kuna taarifa zinaenea mtaani, watoto wanapitia mateso sana, unawapiga sana mama yangu. Mtoto akikosea lazima adhibiwe, lakini mama yangu, punguza ukali wa adhabu mama.
Nimekusikia, lakini mimi naona siwezi kuwapeleka watoto shule. Hali yangu naiona, dada yako toka alivyoondoka ni mmoja kwa moja.
Lakini mama, tunawasaidia mama yangu, tunawasaidia wao, ni maisha yao ya baadaye mama. Hivi unaona maisha nayopitia mimi mwanao? Mama, unaona maisha nayopitia mimi? Nahangaika mama.
Odi. Odi.
Karibu.
Tunakuomba huku nje mara moja.
Nani?
Toka nje.
Toka nje.
Kuna nini?
Ase, toka nje.
Njoo. Kuja hapa.
Mama. Naitwa Afande Lukindo. Na kituo cha kati.
Kuna nini?
Kuna nini eh? Nimekuja ili kutimiza ile ahadi ambayo tuliahidiana. Nilikwambia nitakuonyesha na wewe ukasema utanionyesha. Sasa nimekuja mimi nikakuonyeshe nione na wewe utanionyesha vipi.
Ahadi? Wewe na mimi tumeahidiana ahadi gani?
Wewe si ndio unajifanya jeuri? Jeuri yako itakuponza. Yaani mtu mzima unaishi na watoto wadogo afu unawanyanyasa. Wale watoto wamekukosea nini? Ah. Kwa kumbe kwa sababu sio wako eh? Ndio unawanyanyasa. Sasa sawa. Twende huko na wewe ukanyanyasike uone la ya kunyanyasa.
Sitakubali kwenda huko kujifunza. Mwenyewe nishajifunza hapa hapa nyumbani kwangu.
Utaenda. Utaenda.
Siendi.
Sasa.
Hebu twende.
Wanalala lakini hawapumziki. Watoto yatima wanapendwa mchana, wanashambuliwa usiku. Watoto
Bibi kaka kaondoka kaka.
Mdogo wangu, hatuwezi kukaa hapa. Twende tukamsaidie bibi.
Imekaa kimya. Nani atavunja mzunguko huu? Nani atasimamisha vita hii? Kama watoto wangejua, wangeomba kwa machozi mapema, lakini hawajui, ndiyo maana wanaitwa yatima. Kuna sauti mbinguni zinagongana, dua dhidi ya laana.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nawaomba kitu kimoja. Tafadhali, kama itawezekana, tunaomba mmwachie bibi. Kwa sababu bibi ndio kila kitu katika maisha yetu.
Hapana. Huyu anastahili kula adhabu. Hivi nyie mmesahau? Amewanyima chakula, amewapiga, ameshindwa kuwapeleka shule. Yaani amewafanyia manyanyaso yote. Nyie mnasahau?
Hapana dada. Kama unavyojua dada, bibi ndio kila kitu katika maisha yetu. Tukimkosa bibi maisha yetu yatakuwa magumu sana. Hivyo tunaomba mmwachie bibi tu.
Huyu anatakiwa apewe mafunzo kwa matendo. Yaani anatakiwa kwanza aende jela akafundishwe adabu alafu ndio arudi. Sawa, mmenielewa? Mtu kama huyu hapasi kuonewa huruma. Mtu mkatili asiyejua nini maana ya utu.
Dada sawa, lakini dada msamehe dada. Tegemezi yetu dada ni bibi yetu sisi huyu hapa. Aya, akaondoka.
Dada.
Si pale tutakaa na nani?
Dada.
Sawa. Huyu ngoja kwanza aende akakae, akitoka sasa kule atakuja kuwapambania nyie bali nimpate kusoma.
Yes, anastahili kufundishwa adabu ili apate kujifunza, hasirudie yale makosa aliyoyafanya.
Anyoshwe.
Dada, endapo mkimpeleka bibi akienda akifungwa, sisi bado maisha yetu yataendelea kuwa magumu.
Nitamsamehe dada bibi yangu dada. Ama dada, msamehe bibi yangu.
Dada.
Aya, sasa unajisikiaje leo unapoona wajukuu wako wanapiga magoti mbele yangu wakikuombea wewe msamaha? Mtu ambaye hauna utu, umewanyanyasa, lakini bado wana moyo wa huruma na wewe, wana moyo wa upendo. Unatakiwa kujua namna gani jinsi ya kuishi. Sasa sikiliza wewe, umeona hii sura? Umeona hii sura? Mimi ndo Madam D. Huwaga sitaki manyanyaso kwa mtu yoyote yule, kwa sababu naelewa kila mtu ana haki yake ya kuishi katika hii dunia.
Ni kweli. Hawa na haki, hawa tajika wasome hawa. Wawe na maisha yao. Huyu wa kiume atakuwa jambazi, huyu wa kike ataolewa. Yaani atachoma moto huyu. Atachoma moto. Hawa watakiwa wapate elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha, yani elimu ni msingi wao. Wewe unawaweka unakataza wasisome, ni kweli? Wewe mbona unisoma kwenye wakoloni huko?
Haya, utajisikiaje sasa baada ya huyu kufa, baada ya kuchoma moto, na huyu mwingine baada ya kupata magonjwa ya zinaa? Maana naye atakufa tu. Utajisikiaje umepoteza watu wote ambao ni wa ukoo wako? Nani atakuwakilisha kwenye hii dunia? Nani atakuwakilisha wewe? Unatakiwa kuwaza mbele. Wewe ni mtu mzima. Yaani mpaka mimi moyo wangu unaniuma. Yaani naumia kwa ajili yako wewe. Mtu ambaye nimekufuata mara kadhaa kukuelekeza unatakiwa kuishi vipi, lakini bado ukaniletea mimi jeuri. Yaani nimepata kidogo moyo wa huruma kwa ajili ya hawa watoto. Isingekuwa hawa, ungekuwa unaozea jela. Labda sio mimi Madam D. Sasa sikiliza bibi. Ninatoa msamaha wa kwanza na wa mwisho. Yaani sinaga mara mbili kwenye adhabu mimi. Adhabu yangu moja ikitoka, ya pili inakuwa ni kali zaidi ya ile ya kwanza. Sasa ili ni onyo. Ole wako. Yaani nimekuambia angalia hii sura, usije ukaisahau hii sura. Hebu watoto nyanyukeni.
Asante dada.
Sasa mnaweza mkaenda, ila zingatia yale ambayo mimi nimeyaongea. Nitarudi kwa ajili ya kuangalia unaendeleaje na hawa watoto. Nitakuja kukagua kama wanaenda shule. Kwa hiyo zingatia hilo.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
The best music.
Usiku hauleti usingizi, unaleta ishara. Kuta zinasikia majina, lakini watoto hawajui chochote. Nyota zinafifia taratibu, kuna mikono inapambana juu ya maisha yao. Vita ya chini chini, isiyo na sauti wala damu. Ndoto zao zinakatwa kabla hawajazimaliza. Hatima inaandikwa kwa lugha wasioijua. Watoto yatima katikati ya vita wasioijua. Watoto yatima wanaombewa na kulaaniwa usiku mmoja. Watoto yatima hatima yao inapiganiwa gizani. Watoto yatima hawana kosa, hawana kinga. Mishumaa inawashwa mbali, majina yao yanatajwa kimya kimya.